Amen. Twende kwenye neno la Mungu siku ya leo. Unaweza ukafungua na mimi kwenye kitabu cha Isaya 49. Nitasoma mstari wa 14 mpaka 26. Anasema, bali Sayuni alisema, Jehova ameniacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenisahau. Mstari wa 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Mstari wa 16. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Anaendelea anasema, inua macho yako ukatazame pande zote. Unajua kuna saa unapita kwenye hali huwezi, una ujasiri wa kuinua macho yako, lakini Bwana anasema ili kuona muujiza unahitaji uinue macho yako. Akisema inua, anamaanisha nenda mbali kuliko unachokiona asilia. Sijui kama mtu ananielewa. Ukiambiwa inua macho, haimaanishi kwamba uangalii, ila kuna peo hujaiona. Kwa anasema ili uone hivi, inua macho. Acha kutazama haya yanayokuletea ghasia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwanamke akianza kutapika, kusikia kichefuchefu, kusikia kizunguzungu na usingizi mzito asubuhi, anaweza kahisi ni mgonjwa. Lakini akiinua macho akaenda hospitali, wakainua macho, wakaangalia zaidi kuliko macho ya kibinadamu, anagundua kuna muujiza nyuma ya. Na sasa yale yote aliyokuwa anayapitia yanakuwa na sababu njema sana kuvumilika. Kwa hiyo ili uone muujiza ambao uko mbele yako, lazima uinue nini? Macho yako. Kwa sababu Bwana hajatusahau. Katika ninachokijua, nguvu pekee ambayo Mungu yuko nayo ni nguvu ya kusahau dhambi. Ndio kitu pekee ambacho Mungu anakisahau. Lakini sisi hawezi kutusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Inua macho yako uangalie pande zote. Wanakusanyika na wanakujia. Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri, nawe utajifungia hao kama bibi harusi. Mstari wa 19. Maana katika habari za mahali pako palipokuwa, sasa hivi pako ukiwa, ndugu, sio uongo. Kwa habari ya mahali pako palipo ukiwa na nchi yako iliyoharibika, kuna uharibifu ndio, hakika sasa utakuwa mwembamba hautatoshea. Usiwatoshe wenyeji wako, nao waliokumeza watakuwa mbali. Kumbuka, huu ni mwaka wa kujengwa, na tuliambiwa tunajenga mahali palipokuwa ukiwa. Unajua tumetembea sana tukasahau tumeambiwa nini mwaka huu. Ahadi ni we are going to be rebuilt and restored. Hiyo sisi tuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inua macho yako maana panajengwa. Twende mstari unaofuata. Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako. Sijui kama unanielewa. Ukisikia watoto walionyang'anywa watasema masikioni mwako, anachosema nini? Anasemaje manake? Wanarudi. Na hawatakuwa mbali, watakuwa masikioni.
Anasema mahali hapa MTBC ni pembamba, hapa nitoshi, nipe nafasi nipate kukaa. Ndugu zangu, mahali hapa ni padogo. Wewe nikwambie kitu, duka lako ni dogo sana sana, kwa sababu mawazo anayotuwazia Mungu sio mawazo yetu, na hata akitujibu, angetujibu katika udogo wa mawazo yetu, tungepata kitu kidogo sana. Maana anasema akijibu, anajibu zaidi ya tuombavyo na zaidi ya tuwazavyo. Maana waga kuna kalimiti kwamba sasa Mungu, nimechelewa kuolewa, sasa niolewe mapema halafu nizae chap chap. Lakini Mungu mawazo yake ni kwamba uingie kwenye ndoa pap, akupe wanne ba, umezaa moja umemaliza na kupumzika. Mawazo yake si mawazo yetu. Wakati unapanga kufanya mbinu mbalimbali za kutengeneza maisha, ye Mungu anakuchelewesha akijua kuna, yani ni kama umeshaonaga, sijui kama watu wameshachezaga na manati, ila sisi tumecheza na manati. Manati ili iweze kupiga vizuri, unatakiwa uwe na nguvu ya msuli, sababu lazima uivute nyuma. Kwa hiki kipindi unachoona kama unakawia, ni Mungu tu anakufanya nini? Anakupa speed. Wala sio majira ya kufunga hiyo duka, wala sio majira ya kukata tamaa na hiyo familia. God is stretching you. Anakupa ustahimilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza hivyo? Watu wengi wanahisi kwamba nimefanya sana, mbona sioni matokeo? Nami nitakuonyesha kwenye Biblia. Niko nafundisha kitu ambacho sikuambiwa kuhusu utoaji. Unajua tunaambiwa sana habari za baraka, maongezeko na kila kitu. Lakini ni kama mama mjamzito anavyoambiwa, yani watoto ni wazuri jamani, ni wazuri, lakini haambiwi kwamba kuna kutapika. Haambiwi kuna siku kwamba hataki hata kuvaa gauni, hata kama ni pana, anatamani tu ajifunge tu kanga. Na saa nyingine akiwa ndani peke yake hataki hata kujifunika na chochote. Yaani kuna saa mpaka nguo zinakuwa mzigo, lakini huambiwagi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kama kutoa ingekuwa rahisi, kila mtu angetoa. Kwa sababu kutoa ni kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi shetani anawakwamisha kwenye eneo la kuona kama mbona nimefanya na sioni nini. Nitakuonyesha kwenye Biblia kuna mtu alifanya na hakuona matokeo. Alafu baadaye ndio Mungu anakuja kumuonyesha nini? Matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Malaki. Malaki 3. Malaki 3:14 mpaka 15. Sema, mmesema kumtumikia Mungu hakuna nini? Faida. Na tumepata wapi? Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Ukienda kwa Ayubu anasema kitu kama hichi hichi. Anasema hivi, kwenye Zaburi Daudi anasema hivi, inaonekana kwamba waliofanikiwa ni wenye dhambi kuliko sisi. Tuko pamoja? Sijui kama haya ni mawazo yanaingia na kwa kinywa chako kwamba mbona tangia nimeokoka, eh? Ni kama naona watu wa nje wanaenda tu, yani sijui laana kwao inakuaje. Hamna mtu ameshajiulizaga maswali kama hayo? Hizo laana za ukoo kwao inakuaje? Mbona mimi kama navunja sana na sioni. Mimba mtu ajifungui kwa siku moja. Mimba ambayo inatungwa ndani ya masaa 24 na kuzaa, huyo mtu akai zaidi ya masaa 24. Urefu wa mimba unaelezea urefu wa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miti ina sifa ya Kichina, ina sifa unaiotesha miaka 5 inakuwa kama jani tu hivi, kama kaua fulani hivi. Ikifika mwaka wa 5 inaanza kupanda spidi, sijui futi 5 Kila baada ya muda fulani futi 5 unaenda urefu wa ajabu, na ule mti unaweza kukaa miaka 100, ila unaonyeshea miaka 5. Ukubwa wa muujiza unaohitaji ndio unaosababisha kunyeshewa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu wamesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tunaenda tu kwa huzuni, yani tunaenda kanisani tunaomba, lakini yani tumechoka, yani mambo hayaendi. Twende mbele usikie. Twende mbele. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao. Kuna jamaa unajua kabisa huyu tabia yake ilivyo mbaya, anavyoonga wadada mtaani, anavyochezea maisha ya wabinti na kuharibu maisha yao, lakini hela haikauki. Zaburi anasema kufanikiwa kwa muovu ni kwa ajili ya uangamifu wake. Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Oh, ndugu yangu, twende mstari unaofuata, anasemaje? Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa hawa wanaoongea ni wamchao Bwana, ni watu, tuweke lugha ya kawaida, ni walokole wa Kristo waliookoka, ndio walikuwa wanasemezana wao kwa wao. Pastor Mambo na Pastor Dennis wanaongea. Sasa pastor, hebu tukae hapa kweli tunamtumikia Mungu. Mbona hamna lolote hapa? Mbona kama kumtumikia Mungu hakuna faida? Mbona kama tunaendelea kushuka? Mbona kama watu ambao hata hawajidhili, hawafungi, hawanini, mbona kama wao wanaenda? Hao ni nini? Wamchao Bwana. Wanaongea. Naye Bwana akasikiza kutoka mbinguni, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele za. Ngoja niwaambie kitu. Hakuna fedha, hakuna sumni, hakuna jasho, hakuna kilio ambacho mbingu haijakiandika. Hata kama ulikuwa unakifanya hicho kilio ukiwa hausikii, hata ujisikie. Unajua watu wanafikiria kwamba ili Mungu awepo usikie kutetemeka, lakini kuna saa Mungu yupo na hausikii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo na ameandika ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake kuna ukumbusho. Mstari wa 17. Nao watakuwa wa kwangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, na watakuwa hazina yangu. Anasema nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Mstari wa 18. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Nikwambie kitu, mwisho wa siku kutakuwa na utofauti. Inaweza ikachukua miaka 2, inaweza ikachukua mwaka, inaweza ikachukua mwezi, lakini Biblia inaniambia hivi, kilio hakitadumu. Kila kilio kina asubuhi yake. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kupanda. Usichoke kufanya nini? Usichoke kujitoa kwa Bwana. Hamna aliyewahi kujitoa kwa Bwana akabaki alivyo. Na utoaji tumeuongea kwa sehemu kubwa, baba amezungumza kuhusu utoaji eneo la fedha, lakini utoaji ni kuliko hicho unachofikiria. Kiumbe cha kwanza au kitu cha kwanza ambacho nitakuwa ukitoe kwenye maisha yako ni Warumi 12:1. Itoeni miili yenu. Jitoe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Nataka tusome hii hadithi alafu uone mtu ambaye alitoa alafu aone nini matokeo. Alafu nitakuonyesha uone maisha yake yalikuwaje. Anasema likamjia Abraham katika njozi Likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Kimsingi Mungu analeta ahadi kwa Abraham ambao alishamwambia. Sio kwamba alikuwa hajamwambia, alishamwambia lakini haitokei. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapoendelea kumsikia Mungu, endelea kutoa, endelea kufanya anachokuambia ufanye. Akikwambia ujitoe ukeshe, njoke. Usisubstitute mkesha, yani dhabihu ya mkesha na dhabihu ya sadaka ni vitu viwili tofauti. Dhabihu ya kuamka usiku kuomba kama umeelekezwa, hata ungetoa milioni kwa siku moja, kama Mungu alihitaji ukeshe, ile ni aina ya dhabihu ambayo anaitaka kwanza. Na kitu kinasababisha watu hawawezi kutoa vitu kwenye maisha yao ni kwa sababu wameshindwa kutoa dhabihu ya kwanza wao wenyewe kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema thawabu yako kubwa sana. Mstari wa pili anasemaje? Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Kwa Mungu umeshaniahidi sana. Yaani nataka uone tuvae viatu vya Abraham. Sijui unanielewa eh? Na hapa anaongea yuko anaenda 100. Hapa yuko 100, yani ndio maana anaongea kwa huzuni hivi kwa sababu tumaini hamna tena. Biblia inasema alikuwa hana nguvu tena. Au nakosea jamani? Na Sara aliacha kuona kawaida. Unajua bora hata kungekuwa kuna ile mzunguko, unakuwa na tumaini yamkini hata kwa bahati mbaya. Mzunguko umekata, Abraham amechoka, hana nguvu, alafu Bwana anakuja kuambia, mimi ndio thawabu yako. Bwana, hebu tuwe serious. Hii ahadi umeshaniambia sana. Hapa hujanipa chochote. Wewe unaniambia utanipa nini? Sio nataka tuivae hii. Sio kwamba alikuwa anaongea utanipa nini. Alikuwa hayuko mad na Mungu. Utanipa nini? Kila saa unaniambia. Ndio alikuwa hivyo hapa. Amemind. Na kutolea, naomba, unanitoa nje, unanionyesha mimi, unanionyesha huku, unanionyesha mchanga, unaniambia ni hesabu. Wapi? Utanipa nini? Ndio jamani, tunavaa hii picha. Ndio hali watu wengi tuko hapo. Umesema nikikutumikia utabariki ghala yangu. Nitang'ang'ana. Bwana, huku kodi na vitu na baba mwenye nyumba amesema leo jioni nikirudi sina kodi. Anatoa vitu nje. Na nimekuja kanisani na nina sadaka. Sasa Bwana vipi tena? Sio unaona hivi viatu eh? Twende mbele. Abraham akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Twende mbele. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hato kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyangu. Sijui kama unanielewa eh? Yaani wewe utakuwa na biashara kubwa sana. Umefungua duka au umefungua nini? Kibanda. Hakijakata wiki kimeisha. Matunda yameozea, nyanya hazijanunuliwa. Alafu Bwana anakuambia wewe utakuwa ni supermarket. Sijui kama unanielewa kinachoendelea. Ndo hapa. Yaani mimi najaribu tuivae hii story ili tusichukulie simple. Anasema kiuno chako, yani Mungu unamaanisha nini? Sina nguvu. Sara hana. Na yeye kawaida wanawake. Unachoniahidi ni nini? Mbona sikuelewi? Tuende mbele. Tazama, akamleta nje akasema, tazama sasa mbingu, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Twende 6. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa. Kwa hiyo haki ni nini? Jamani, watu wa Mungu, haki ni nini? Haki ni kibali cha kupokea ulichoambiwa, si ndio? Kwa hiyo haki haiji baada ya kupokea. Haki inakuja unapomwamini. Yaani pamoja na mazingira, ndio maana nikasema pale mwanzo, inua macho uwaone. Lazima wewe uache kuangalia hali ya sasa. Ukiangalia hali ya sasa itakudanganya. Nikwambieje, hapo unapoishi Kama kuna tajiri hapa kanisani ambaye ni tajiri wa matajiri na anaishi kwenye nyumba ambayo anahisi ni nzuri, hapo ulipo ndio mwanzo, wala hata sio kwamba ndio nyumba ambayo Mungu anataka kukupa. Ukimwamini na kuinua macho yako utashangaa, kwa sababu haki inatokana na kumwamini, na watu hawatoi kwa sababu hawaamini, wanaangalia mazingira ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna mahali nilikuwa napita, nilikuwa na hela yangu ya mwisho ya mwisho, alafu Mungu ananiambia, na nimeenda mbali, yaani nimetoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, alafu Mungu ananiambia ile hela iko pale, nataka unitolee upande. Unajua Mungu akikwambia upande huko Moshi, hata utatembea na mguu kurudi nyumbani, eh? Sasa kama umwamini haupandi. Nikuhakikishie nilitoa na nilipata. Na tangia nimeitoa ile nimepata na kupata. Kimsingi tangia nimeitoa nimepata mara 6 ya kile nilichokitoa nikihesabu. Ila wakati ananiambia nitoe, ulikuwa sio wakati wa kutoa kabisa. Yaani logically huwezi kama mahali ukamwambia mke wako sasa hii safari Mungu ameniambia kwamba ile nauli yetu ya kurudi nyumbani ndio niitoe. Na upo naye mmehama mkoa. Kama uamini huwezi fanya. Kama uinui macho. Nakwambiaje, kama uinui macho huwezi fanya. Inua macho. Muamini. Alipomwamini tu Bwana, Bwana akamhesabia jambo hilo kwa nini? Haki. Twende mbele. Twende mbele. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili urithi. Twende mbele. Akasema, e Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Shida si ahadi. Shida sign. Nipe ishara. Siku zote umeniahidi hivi hivi. Nini kitakachonithibitishia this time ndio ahadi yako ya mwisho na kwamba kinatokea? Twende mstari wa 9. Akamwambia, unipatie. Sasa sikia. Kuna tofauti kati ya kutoa sadaka kuonekana na kutoa matoleo yoyote kwa sababu Mungu amekuagiza. Abraham alikuwa ni mtu wa sadaka. Jamani, tusicheze. Anakutana na mfalme, anampa kikumi. Hiko kitu kilikuwa hakipo kwenye Biblia, wala sijui alipata wapi ufunuo wa kikumi. Ameshinda vita, ule ushindi wake akatoa 10%, fungu la 10, bila kufundishwa na mtu yoyote, kwa moyo tu wa kupenda. Sijui kama unanielewa. Kikumi ambacho leo tunakifundisha ilikuwa ni revelation kwa mtu, ilikuwa ni ufunuo. Ndio maana kikumi mimi naamini kinaweza kuzidi 10%. Sijui kama unanielewa. 10% ni pale pa kuanzia. Ila unaweza kukuta kikumi chako ni 50. Ni 50% ya mapato. Baba alitufundisha akasema kuna mtu anatoa 90% ya mapato yake. Ndio kikumi chake. Ni ufunuo. Usijaribu kwa sababu umesikia. Pata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa ni litoaji. Na anajua kutoa. Na ana mali, lakini Bwana sikia Bwana anachomuomba. Ndama wa miaka 3. Mimi nawaelewa sana waganga, samani, naelewa sana waganga. Unajua shida haiwagi kuku mweusi. Shida ni kumpata kuku mweusi asiye na doa. Kwa hiyo kutafuta kwako kuku asiye na doa ndio dhabihu yenyewe. Kwa kuku na ukienda kwa mtu ukasema namtafuta kuku mweusi asiye na doa, anajua kabisa hii ametumwa na mganga. Huwezi uzoe kuku 20,000, utanunua mpaka laki. Uongo? Mungu anapotaka sadaka anaeleza anacho nini kitaka. Ndama asizidi miaka 3. Mbuzi Wa kike wa miaka 3, kondoo mume miaka, umesikia hiyo? Hiyo ni sadaka. Twende. Ndama wa miaka 3 sasa hivi ni shilingi ngapi? Sasa atuongelee kwa njia ya fedha, ila tujaribu kuileta sasa katika hali ya sasa hivi. Ndama huyu ni ng'ombe, si ndio? Ni shilingi ngapi? Inategemea grade. Mungu alikuwa anapewa best grade. Best grade ni shilingi ngapi? 1.5 milioni. Hiyo. Mbuzi wa kike seme 100,000. No, 150,000 hapo, 200,000, si ndio? Haya. Kondoo wa miaka 3 hiyo karibia 2 milioni. Tunachukulia tu kwa kawaida kwa kipindi cha sasa hivi tu. Sawa eh? Shida sio hiyo amount. Sawa eh? Hatuangalie amount. Lakini na huwa wa mwananjiwa, kila kitu kilikuwa kina maana yake. Siko leo kufundisha ndama alikuwa anamaanisha nini, mbuzi mke alikuwa anamaanisha nini, kondoo alimaanisha nini, na mwana njiwa alimaanisha nini, mtoto wa njiwa. Kwa nini? Ila kila kitu kilikuwa kina maana. Ni sadaka ambao huendi kwenye banda tu kachomoa, lazima utafute. Ndio maana aliweka miaka. Angesema tu mbuzi mke unachukua yoyote, si ndio? Kwa aliandaa muda kutafuta hichi. Twende mbele, mstari wa 10. Nataka kabla sijaendelea nikusisitize, jifunze kusikiliza maelekezo ya Mungu. Kuna siku kuna sadaka fulani nilitakuwa niitoe mahali. Ile sadaka nilikuwa nimeiacha nyumbani. Nimeacha nyumbani. Hiyo kitu imenitokea kama mara 2 au 3. Kuna siku nilienda mahali nikahudumu, nikapewa dola ya kwanza. Ilikuwa dola nzuri, ningeibadilisha, ilikuwa ni hela karibia 200,000 na kitu hivi ilikuwa inaenda. Kwa hiyo nikawa nina mipango, yani thabiti kabisa ya nini cha kufanya. Tukiwa hapa MTBC, Mungu akaanza kuniambia ile dola nataka uipande kama sadaka, nitolee. Sema Nikasema sawa Mungu, nitakutolea. Umeelewa eh? Yaani nitaenda nitaichukua nitaiandaa. Akaniambia unaitoa kwenye ibada hii. Sasa nikawa nimeendelea kukazana kukaa. Ikawa sasa kuna sahihi. Nikaa kidogo nasikia sahihi. Nikitoka nilimchukua Abra nikamwomba naomba unipeleke nyumbani. Kwa mara ya kwanza nilitoka katikati ya ibada. Sijui unanielewa? Ukiwa mdini huwezi fanya hicho. Sema ngoja kwanza tumalize. Kwa sababu majibu yangu hayakuwa kwenye kuileta baadaye. Majibu yangu yalikuwa kukaa kuileta kwenye atmosphere hii. Kwa nikamwita Abra, naomba unipeleke nyumbani chap, kuna kitu nataka kuchukua. Nikaenda nikaichukua hiyo hela, nikaja nayo. Ile sasa tunatoa sadaka, nipo nikaitoa. Baada ya pale nimeona mambo ya ajabu. Nyingine nilikuwa tena sehemu nyingine, Mungu akaniambia nikae ile nimeacha nyumbani, na Mungu akaniambia nataka uitoe jioni, yani usitoe mguu hapa kabla hujaitoa. Ilibidi nimuombe mtu akanitafutie. Nilimwomba mtu, naomba ukanitafutie kiasi fulani uniletee. Na hata sijui hakuwa anajua ni kwa nini nilikuwa nataka, lakini Mungu ameshaniambia yani usiondoke hapa. Nikaenda kabisa mahali ambapo nimeambiwa niipeleke, nataka kumuona huyo mtu, naambiwa amechoka. Mungu ananiambia usitoke, kaa hapo. Kaa hapo. Nikakaa mpaka tukakutana naye, akatuombea, akatamka baraka kwenye maisha yetu. Tangu nimetoka pale nimeona milango ya ajabu ikifungua kwenye maisha yangu. Tii maagizo. Nikuhakikishie hakuna shetani atakuambia toa. Yaani nikwambie Mkristo, nikusaidie leo. Hakuna shetani ataruhusu utoe. Tena kwa Mungu hatoruhusu. Sikia niwaambieni, manabii wa uongo wanafanya hichi kwa ulaghai na bado watu wana matokeo. Kwa sababu wale wamefanya kwa ulaghai, lakini bado huyu mtu kwa sababu nia yake ni kumtolea nani? Mungu. Mungu anaangalia moyo wa yule mtu. Sijui kama unanielewa. Unaelewa ninachokimaanisha? Yaani ikifika kwenye issue ya utoaji, Haijalishi you are being manipulated, iwe ni kweli isiwe ni kweli, ili mradi huku ndani taa yako imewaka. Ndugu yangu, shetani atatafuta namna yote ya kukuzuia usitoe. Kutoa si rahisi. Atakwambia Mungu, umemtolea Mungu sana, mbona huoni matokeo? Mbona umefanya hivi? Ngoja nitakuonyesha huyu ndugu akaziandaa sadaka, nini kinatokea? Anasema akampatia hao wote, akapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Twende. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Sasa ngoja niwaambieni kitu. Naenda mstari unaofuata. Aliwafukuza kuanzia anaweka sadaka mpaka jua linashuka. Yaani ni hivi, umetoa lakini inabidi ufunge. Umetoa inabidi uje kwenye ibada. Umetoa lakini mambo hayaendelei, lakini bado unang'ang'ana. Kwa hiyo ndo anachokifanya Abraham. Hapa anafukuza tai. Tuone anafukuza mpaka saa ngapi? Mstari wa 12. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi, yani aliwafukuza. Kumbuka ni mtu wa miaka 100. Sijui kama ananielewa. Ni babu mzee anashindana na matai ili sadaka zake zisiliwe. Na hapa nilipata ufunuo sana. Unajua ndege kwenye ufalme, kwenye ulimwengu wa kiroho, ndege wana maana mbili. Lakini zaidi wamekaa kama mapepo. Ndege. Kwa hiyo unaweza ukawa unatoa sadaka kwa sababu haukai kuiatamia. Unashangaa natoaga lakini sioni matokeo. Yaani usije ukatupa tu. Umetoa sadaka kwa ajili ya mtoto, endeleza na maombi, endeleza na mifungo. Yaani sio umeomba kwa ajili, na mkienda nyumbani mnafanya shughuli vizuri. Mnapunguza magomvi, mnapunguza kupishana, mnapunguza kufokeana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu tunaomba alafu jambo la kimwili. Ni Mariam pekee alipata mtoto kwa muujiza huo, kwamba hakulala na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya kiroho unafanya na ukirudi nyumbani unafanya nini? Unatolea biashara yako na unaamka asubuhi mapema kabla ya watu wengine. Wengine wanafungua saa 3 mosi, wewe fungua saa 1:30. Uone kama Mungu akubariki. Watu wakija saa 1:30, saa 1:30 duka pekee limefunguliwa, wanajua nikitaka huduma ya haraka asubuhi ni mama fulani anafunguaga saa 1:30. Acha wengine wafungue saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Yes, toa, lakini sio tuje tulaumiane kumbe wewe hufanyi sehemu yako. Unasema unatoa, naiatamia biashara yangu, unafungua saa 5 Mkristo. Au unafungua jioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jamaa anafukuza mpaka usingizi unamshukia. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Twende mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 100. Yaani sikia, Musa alikuwa anajua kwa habari ya Israeli. Alijua. Israeli hawakujua. Ila Danieli alipokuja na yeye kwenye maombi akagundua mbona kama wamekaa kuliko majira ambayo alitakuwa akae. Maana Abraham hakuambiwa miaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa miaka 400. Twende mstari unaofuata. Anasemaje mstari wa 14? Hata na taifa lile watakalo watumikia nitawahukumu baadaye. Watatoka na nini? Ngoja nikwambie kitu. Wana wa Israeli kupelekwa utumwani haikuwa kwa ubaya. Pamoja na kwamba dhambi yao iliwapeleka kule. Ndio maana nilikuwa namwambia mtu mmoja, nilikuwa naongea naye nikamwambia hata kama umekosea ukaoa vibaya, ili mradi uko kwa Yesu, kila kitu atakigeuza. Yaani Mungu anajua kubadilisha wino uliomwagika kwenye karatasi akautengeneza ukawa picha. Wangapi wanajua wachoraji ambao wanaweza bahati mbaya tu brush ikapita hivi alafu ikawa picha imeharibika, alafu akaanza kurudi kutumia ule uharibifu uliotokea kutengeneza ua. Yaani Mungu wetu anaweza kutumia hicho akabadilisha. Anasema It can change. Everything is working together for our good. Yaani hata shetani alipotaka kutuua, Mungu alisababisha tufikishwe hapo. Yusufu anachukiwa na ndugu zake, wakidhani ni chuki ya kawaida, lakini wasijue anatumika kumpeleka kwa Potifa. Hawajui kwamba Potifa anapoanza kumfunga ndo anamsaidia amkaribie mfalme. Wanapodhani kama ndo anakuua, kumbe ndo anakusaidia ufike. Hakuna kitu cha ajabu kama kushangilia maisha. Yaani unapomwona Mkristo anafeli, usishangilie, utaibika. Kwa sababu saa nyingine lile anguko lake ndio kuinuka kwake. Sijui kama unanielewa. Yaani pale unapomwona kama ndo anaishiwa, ndo anapata akili njema ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipelekwa wakatoka. Hivi unajua walipewa mali. Kwanza walitoka Misri kwa mkopo. Ni kweli ni uongo? Wangapi wana mikopo hapa? Nione mkono. Mikopo. Safi sana. Asante mama kwa uwazi. Israel. Sasa usije ukapata ufunuo hapa. Kuna watu wanataka ufunuo haraka. Walioakopesha wakazama, deni liko wapi? Deni limefutwa. Maiti haidai. Kopeni vyombo kwa majirani zenu. Haya, tupe mama fulani, naomba chombo, tunaenda kumwabudu Mungu. Kufika njiani wakaona, majamaa wametufyeka. Hatuna chochote, turudi tukachukue mali. Wakasema mkujua plani yangu. Wakazamishwa wote. Ndio maana Miriamu aliinuka na nyimbo ya sifa. Sina deni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haikuwa tu kwamba atafukuzwa tena. Kuna kitu alikuwa amekishikilia hapa. Akasema imeisha hiyo. Na wana wa Israeli bila vyombo wakaungana, kwa sababu kila mtu anajua bakuli sio ya kwangu, sijui nini sio cha kwangu, hii dhahabu sio ya kwangu. Walitoka na dhahabu kiasi kwamba walipozileta kwa Haruni waliweza kutengeneza ndama wa dhahabu. Hiyo ndo kiwango cha dhahabu. Hivi unajua maana ya ndama wa dhahabu? Ndio aina, ndio kiwango cha hapo. Tunaongelea dhahabu tu, hatujaongelea silver, hatujaongelea sijui vitu. Hiyo ni dhahabu tu waliokuwa wanaimiliki, iliweza kutengeneza. Mnaelewa maana ya ndama jamani, watu wa Mungu? Ndama wa Biblia sio wale ndama wamekondeana wa Kimasai tu. Ni yale mavitu fulani hivi sijui manini yale yanaitwaga majesi. Ling'ombe liko hivi mpaka unatetemeka. Ndo hizo dhahabu alizokuwa nazo ilitengeneza hiyo. Na unajua dhahabu lazima uieyushe. Sijui kama unanielewa, lakini walikuwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini investment ambayo baba yao wa kwanza aliifanya ni hii sadaka bila kuchoka. Ndugu yangu, hakuna unachomtolea Bwana ambacho hana kumbukumbu nacho. Najua watumishi wengi sana wameharibu ile eneo na wamefundisha uongo, lakini nakuhakikishia hata kwenye hao makanisa watu wanapata matokeo. Ni uongo? Kwa sababu hawamtolei mwanadamu. Wao wakija wanakuwa na imani ya fundisho na wanatoa. Mungu anaangalia nini? Moyo. Kila itakapofika kwenye eneo la utoaji, shetani anashambulia. Ngoja nikwambie, injili ilipoingizwa Afrika, iliingizwa kama injili kusaidia ombaomba na maskini. Walioleta injili walitupa matisheti. Walioleta injili walitupa zawadi za nguo ndio tuokoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeshatoka kwenye hivyo viwango. Tumetoka kwenye nini? Na hao mataifa ambao wanafanya hivyo yanaleta misaada ya chakula, yanaleta misaada ya nini? Wanasema ndio nchi zisizo nini? Zisizopingika.
Ndio nchi zilizofanikiwa, ndio nchi zenye maendeleo. Wanafanikiwa kwa sababu gani? Wanatoa. Hivi unajua Marekani kwamba kama umeajiriwa kwenye serikali ya Marekani lazima utoe 10% mpaka 15% ya kipato chako kwa ajili ya kusaidia maskini. Una habari hiyo? Sio ombi, achana na kodi, nje ya kodi 10 to 15% ya mapato yako inatolewa kwa ajili ya kusaidia. Ndio hiyo misaada inakuja Afrika. It's a must. Kwa nini asifanikiwe? Anakatwa kodi ya nchi, anakatwa kusaidia, anakatwa na mengine mengine huko. Na maisha kule sio marahisi. Kuna Mtanzania mmoja alienda kule akasema kuishi nje kunahitaji moyo. Kama una kazi utarudi Tanzania. Kupata tu kazi ya kufagia ni issue. Na hata hiyo hela ambayo unalipwa inaonekana ni nyingi, huwezi ishi, maana nyumba unakuta ni 3,000. Dola 3,000 nyumba. Hapo ni mwezi. Bado hujaenda kwenye chakula. Sio kama maisha ni marahisi huko nje kama unavyofikiria. Lakini watu wanatoa. Wanatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kulazimishwa, lakini bado hawafanikiwi. Wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama itakulazimu kujiforce kufanya kile ambacho Mungu anakuambia moyoni mwako. Nasisitiza kufanya ambacho Mungu anakuambia, lazima ujikaze kufanya. Haitakuwa rahisi. Mungu anasema hivi, akamleta Abraham hata katika mlima, alafu akamjaribu kwamba amtoe mwanae. Hivi unaelewa? Lakini mwanae pekee ndio huyo ambaye alikuwa anamfanyia hapa, anafukuza sadaka mpaka ana mzee wa miaka 100. Alafu Mungu anakuambia sasa, Abraham, nipe mtoto wako. Nikupe mfano halisi. Umefungua biashara, umemwomba Mungu nipe biashara, nipe biashara, amekufungulia. Umefungua duka kubwa, au umeanzisha mradi wa magari wa usafiri basi. Alafu Mungu anakuambia lile basi nataka ulifanye kwa basi la MTBC, lisitumike kwa habari nyingine yote ila kuleta washirika kanisani. Si unaona hiyo? Mimi nakuleta tuache hizi, tukisoma kwenye Biblia kuna namna zinaonekanaje? Yaani inaonekana story tu. Tuje tuivae hiyo story sisi hapa. Alafu anasema amjaribu. Alafu baada ya yeye kukubali kwenda na kufanya, alafu ndio hicho anasema Jumatano, sadaka ina tabia kufanya nini? Ya kuongea. Hela ina tabia ya kuongea. Kama unapataga hela utanielewa. Hakuna hela inakubali kutoka kirahisi. Hakuna hela inakubali kufanya nini? Hivi hujawahi kugundua mtu anaweza kawa na shida lakini ndani ukaambia huyu mama anaweza kawa anatumika kishirikina. Yaani ili wazo limetokea wapi? Yaani mtu anakuambia aisee na shida ya 20,000. Alafu huku ndani unao kabisa. Unasema mama anaweza kawa anatumika kishirikina. Unauliza ili wazo limetokea wapi? Yaani ili tu story yani. Au ulikuwa unajisikia kwenda kusaidia waombaomba barabarani afu unakutana na story. Sisi tulikuwa ni maombaomba tunakaa barabarani, ukitupa hela zako tunazifanyia hivi. Unasema ha, sitakaa nisaidie kabisa watu Kama Mungu amekuelekeza. Jamani, anayeongozwa na Roho ndio mwana wa Mungu. Anaweza kuambia umpelekee mtu alafu huyo mtu akule lako. Haiwezi. Jamani, Mungu sio namna hiyo eti. Mungu akifika mahali ameniambia nimpe mtu fedha, anajua atanilinda na utoaji wangu. Hata ipeleke wapi sitadhurika, kwa sababu aliniagiza ni Mungu, sio moyo wangu. Sijui kama naongea vitu vinavyoeleweka. Kwa Abrahamu anapopanda kwenda kuitoa sadaka, ilikuwa rahisi, maana katoto kalikuwa kametulia zake. Walipoanza, alafu cha kushtua mimi namshangaa Abraham. Abraham anaanza anawaambia wale watu walioacha pale chini, I say tusubirieni, tunaenda kumwabudu Mungu. Yaani kutoa kafara kwake ni kuabudu. Natamani tutafakari, tusiende speed, si ndio? Yaani kumtoa mtoto wake ni kuabudu. Au Mungu alimwambia aende kule kuimba nyimbo za sifa? Kwa ibada hata sana sio nyimbo tunazoziimba. Ni dhabihu tulioibeba ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya Mungu.
Kwa anaambia tusubirini, tunaenda kumwabudu Mungu, alafu tutafanya nini? Tutarudi. Wakaenda. Wakiwa njiani mambo yako vizuri. Sadaka inaongea. Baba, unajua kuni tunazo. Ndio. Moto pia baba tunao. Ndio mwanangu. Tunachoma nini? Bwana atajipatia. Angesema ni wewe ndio mwana-kondoo. Ni baba wa miaka 100 na kitu. Sijui kama angekaa kamshika huyo mtoto. Mtoto angechukua malapa kama zamani tulikuwa tunachezaga. Ukiwa unajiandaa na mbio za mbali unavaa malapa wapi? Mkononi. Ni vumbi, mguu unagusa kisogo. Ni hapa, ni jeti. Umekuja ibadani, una 20,000 na umeweka 10,000 huku na 10,000 huku. Muda wa sadaka unapiga hivi kwanza. Mungu hapa anakuambia toa yote. Naambia Mungu sina nauli. Toa yote, sina nauli. Kila mimi nikiwa ibadani Mungu akiniambia toa yote natoa. Na haijagi kupitaga nusu saa, sirudishi mara tatu au mara mbili ya kile. Kwa hiyo nimeshaelewa, nikisikia toa yote, natoa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mambo kwamba unakuta mtu Mungu anakusemesha tangia asubuhi. Hebu leo utoke na kitita. Unasema nikienda na kitita kubwa nguvu ya Mungu ikishuka nitatoa. Kwa ngoja nibebe kwanza kiwango fulani. Ndo zile sasa inabidi urudi nyumbani kama Pastor Dennis, uende kufuata ulichokiacha nyumbani. Unakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza maagizo. Alipofika juu hakujua Mungu alichokuwa anataka kumpa ni kikubwa kuliko alichokuwa anafikiria. Alikuwa anafanya naye agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, utoaji unaanzia hapo. Haleluya. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kitalia. Tende mbele. Mtu mtaua mchaji wa Mungu. Yaani huyu mtu hakuwa ameokoka, ila alikuwa anapenda mambo ya Mungu. Ndio hapa tunapopishana hesabu na Wakristo wanahisi kufanikiwa ni kwa sababu umeokoka tu. Kuna watu ni wacha Mungu, ambacho hajakifanya tu ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Hicho tu ndo kimekosekana. Na hapa Mungu anasema naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Mungu akaona hili jembe nikilipata kwenye ufalme wangu, hapa anawapa watu, akija kwangu atafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele, mstari wa 3. Akaona katika maono waziwazi. Yaani huyu kwa sababu ya level, ngoja nikwambie kitu ambacho hamjakijua. When you give, unapotoa, iwe ni fedha, iwe ni muda, iwe ni nguvu, iwe ni mwili kwa kufunga, kuna kitu una provoke in the spiritual realm. Kuna kitu unakiamsha kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye zile familia zetu haikuwa sana kumwaga maziwa kwenye nini? Kwenye kaburi. Issue sio kumwaga. Issue ni moyo na uendelevu wa kufanya hicho. Ikageuka ikawa madhabahu. Kwa hiyo kwenye utoaji uendelevu wako ni muhimu sana, lakini zaidi dhabihu katika utoaji huo. Anasema hivi, anaona maono wazi. Unaelewa maana ya kuona maono wazi wazi? Yaani huyu hakufunga macho wala hakuwa usingizini. Aliona kwa macho ya damu na nyama hichi kilichotokea hapa, aliona wazi wazi hivi. Yaani kama unavyomwona Pastor Dennis, yeye aliona maono hivyo. Alifunguliwa pazia la ulimwengu wa roho. Kumbuka, hana Roho Mtakatifu huyu jamaa.
Sijui kama naeleweka jamani. Watu wa Mungu, nimewacha. Malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio, sisi tuko hapa Bwana, katika jina la Yesu. Bwana naomba mbingu wazi kama leo tulivyoomba. Mbingu wazi Bwana, mbingu wazi, nione malaika. Huyu jamaa hata kufanya hivyo. Alijua siri ya kutoa. Shh. Malaika huyo hapa anaongea na Kornelio. Twende mstari unaofuata. Akamtazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu. Alikuwa ni kama anatoa kwa mtu asijue. Kristo alisema nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa sina mavazi na hamkunivisha. Kwa unapowafanyia wadogo hawa umenifanyia mimi. Kwa alikuwa anaona anafanyia wanadamu, asijue sadaka zake zinaenda wapi. Nguvu ya sadaka sio hela unaoiweka chini, ni moyo nyuma ya unachokiweka chini, na hicho kinaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nisikufiche, fedha tunazozitoa zinatumika kwa matumizi ya hapa duniani, haziendi mbinguni. Kama kuna mchungaji alikwambia zinaenda mbinguni ni uongo. Fedha unaoitoa hapa, unapoitoa, tumejifunza nidhamu na niliwanyima watu kutoa change, lakini kuna mtu mwingine anaweza akaiombea change. Sawa? Kwa sababu itatumika wapi? Hapa duniani. Kinachoendaga ni moyo nyuma ya sadaka. Na ndio maana Mungu anasema ukiwa unatoa sadaka, kama umepishana na mtu, tengeneza, maana kinachoenda sio sadaka, ni nini? Ndio maana Yesu aliona watu wanakuja, yende mbele injili hiyo kwenye kitunga, wanakuja na mavitu makubwa wanaweka, wanakuja na mavitu makubwa wanaweka. Yeye amesimama tu anaangalia. Akasema wote hawa wametoa katika vilivyowazidi, ila huyu mama ametoa moyo. Hela aliyoitoa ni ndogo, lakini moyo mkubwa. Nakwambiaje, mimi nikiwa 500 ndo hela yangu ya mwisho. Ndo hela yangu ya mwisho ninayo, siogopi kuishika kwa furaha. Yaani kuishika jero na siweke hata kwenye karatasi. Hivyo hivyo ile mkwangala hamna shida. Ndo hela yangu ya nini? Moyo wangu unajua kabisa ndo ya mwisho. Sione aibu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako kinachopokelewa ni nini? Mungu anaangalia zaidi ya kile ulichokitoa, anajua ulichonacho ndani na umejidhabihu kiasi gani kutoa hicho kitu. Tukifika hiyo level ya kuelewa hivi utoaji, vitunga vya sadaka hivi tutabidi tuvifanye vipana sana. Watu watakuja watatoa viatu hapa kanisani. Yaani nakwambia watu watatoa vitu vya ajabu. Watu watatoa simu hapa za milioni ngapi hapa? Si unanielewa? Kumbuka siku moja niko wakati natabiriwa, Mungu ametabiri kuhusu huduma ambayo niko nayo. Tulikuwa mwaka 2013 Arusha. Alikuja Apostle Onesmo kule nilipokuwa nasali. Na wakafanya ibada, wakafanya ibada, wakafanya ibada. Nikiwa katikati ya ile ibada, mimi nasema tu vya kwangu, sitaki kutoa vya Marekani hapa kwangu mimi. Babangu alikuwa amenunulia Nokia. Kwa wale ambao wanajua Nokia, kulikuwa ndo Nokia za kuslide za kwanza zile. Ilikuwa screen lakini ukislide hivi na button. Ilikuwa ile simu karibia 300,000 hivi. Ina wiki mbili. Dada, pastor, ina wiki hizi ni mpya, hata ile karatasi ya juu sijaitoa. Si unajua kitu kiwaga kipya eh? Hata ile karatasi yani naogopa isije kakwaruza screen. Mungu ananiambia toa, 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 toa. Niko kwenye praise team pale. Nikachukua ile simu, nikatoa line, nikatoa nini? Sikuweza kutoa. Kwa sababu ya ile haraka na kila kitu nilitoa pamoja na line na kila kitu. Nikaitoa. Watu wamekuja, watu wamevua viatu, watu wametoa nini sadaka zao za kujimaliza. Si unajua ile sadaka kujimaliza. Watu wameleta sadaka za kujimaliza pale nini? Wakatoa. Watu wamekuja wengi, mimi nimepita humo katikati nikaitoa tu kimya kimya, sitaka hata mtu aone, kwa sababu babangu angeona, hey, baba yuko kanisani amenunulia na wiki mbili. Kwa nikajificha ficha. Nikasikia, wewe kijana, wewe njoo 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 njoo. Mungu ananiambia kwa habari ya maisha yako. Ndio nilipopata unabii wa hicho unachoona nakifanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilipopata unabii wa huyu mke wangu. Kama mnakumbuka kuna mwaka tulikuwa tunasherehekea anniversary, niliposti kile ambacho Mungu aliandika pale, nilikiposti. Lile ni notebook ya mwaka 2013 Aliniambia kwa habari ya mke wangu atakuwaje, kwa habari ya familia yangu, kwa habari ya jina la familia, kwa habari ya watoto na idadi ya watoto wanaonipatia. Kwa nawajua na majina nayajua. Bwana Yesu asifiwe. Na najua wanakujaje. So ile ya kubahatisha kwamba watakuja hivi, najua wanakujaje. Sasa tunaiacha kwa ajili ya wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana ametimiza hichi ninachokifanya, na yule aliyekaa pale, hivi vingine atavitimiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina agano naye, nina agano na Mungu. Nina agano na nani? Na Mungu. Na haijalishi litachukua muda gani, linaenda kutimia. Na siogopi, na siumbishwi. Sifanye nini? Siumbishwi. Nimekataa kuyumbishwa. Narudia, nimekataa kuyumbishwa. Sitalamba, sitakula, sitabadilisha mfumo wa chochote. Mungu mtenda miujiza ambaye aliweza kuweka mimba kwa mwanamke bila kukutana na mwanaume. He, na mimi nipo. Mbona muujiza tayari? Huyu Mungu ambaye aliweza kufanya watu ambao hawawezi kuona kawaida ya wanawake wakaza. Jamani, sio mnamuelewa Mungu tuliye naye? Nothing is impossible. Na Biblia inasema hawa walikuwa mifano kwa ajili yetu. Yaani kwamba alichokifanya kizazi kile anaweza kukifanya kizazi hichi. Kwa hiyo mimi sishangae MTBC, mama ambaye ana miaka 70, mama ana miaka 80, ukiwa na kiu ya mtoto njoo. Wewe njoo. Tuna neema ya kuombea watu na wapate mimba chap chap. Ndio neema tuliopewa. Kwa hiyo wewe njoo, sema pastor mimi nataka. Uwe tu umeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maandiko hapo tunaona Mungu anamwambia sala na sadaka zako zimefika juu na zimekuwa ukumbusho. Kwa sadaka zetu ndio ukumbusho mbele za Bwana. Maombi yetu ndio nini? Kuomba, toa sadaka, omba. Unaomba nini? Maelekezo ya nini cha kutoa. Hutoi tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwenye Zaburi wakati nahitimisha, anasema hivi, mbingu za mbingu ni za kwake. Alafu anasema hivi, na hata milima, si ndio? Na wanyama wa kondeni ni wa kwake. Je, alishawahi kuwa na njaa akamuuliza mwanadamu ampe kitu? Kwa Mungu akikwambia utoe kitu, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yako. Nimemsikia mtumishi wa Mungu anakuja, Apostle Chi, alifundisha kitu akasema hivi, kuna kipindi Mungu anaweza akakuagiza utoe kiwango fulani cha fedha ili kuvunja ukuta uliokuwa nao kwenye ulimwengu wa roho. Anasema yeye alisikia wakati wanajenga Nairobi pale. Nadhani hiyo clip kama itapata neema nitaishare. Anasema wakati wanajenga pale kanisani alisikia shauku ya kumtolea Mungu $1,000. Anasema ni kiwango ambacho alikuwa hajawahi kutoa. Kwa hiyo akasave kwa kama miezi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Akasave kwa miezi kadhaa, kama miezi mitatu minne, akasema akaweza kuilipa. Akapata huduma ya kwenda Marekani. Alipofika tu Marekani, wakati anahudumu, mama mmoja akaja akamwambia, nasikia shauku ya kukupa $1,000. Hata sijui kwa nini. Akasema mimi nilijua kwa nini, kwa sababu nilisha provoke the angels wa kuniruhusu hiyo fedha ingie. Kwa tayari kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa na mamlaka wa kumiliki vitu hivyo. Kwa kuna level saa nyingine unataka utoboe. Unataka uache kiwango fulani cha fedha. Unapokea tu masimbisimbi, unapokea tu mabukubuku. Unasema sasa kuanzia sasa hivi najiwekea mkakati, Bwana, ibada za katikati natoa kiasi fulani na ibada ya Jumapili natoa kiasi fulani. Hii naitoa kama sadaka ya kuwabadilisha mfumo wangu wa fedha. Nataka miekundu isimame pale. Na kuna kipindi unapanda dola kabisa. Mungu nataka hela za kigeni. Unachukua dola yako nzuri, unaiweka, unamwambia Mungu, hata ni hela yako ya Kitanzania unaigeuza inakuwa dola. Sema I tap in the atmosphere. Ukiamua unaenda euro, hela kubwa kuliko zote. Una change hela zako, unaileta kama euro. Unaiweka kwenye madhabahu. Kama unaogopa watu wasione, njoo hata katikati ya ibada, zinakuaga pale vitunga, katikati ya wiki omba, dumbukiza huko. Iko salama. Mtu asijue. Start going. Yani anza kuamua nafunga mipaka. Nimekuwa nikipata laki kwa muda mrefu. Hii faida yote ya mwezi huu naitoa sadaka kukupeleka level nyingine. Sasa naisema, unajua mi somo la utoaji napenda kufundisha nikiwa sio mchungaji. Kweli sikufichi. Ningekuwa mtu wa kawaida kama mshirika ndo ningependa zaidi kwa sababu nakuwa huru. Ila ukifundisha kama mchungaji mtu anahisi kama watu wana uhitaji. Akati mimi naye sema natoa, Yaani hii sifanyi kwa sababu nataka utoe. Mimi mwenyewe nafanya. Kuna dada zangu na kuna watumishi wa Mungu wanaonijua, wananiambia pastor, taratibu, kuna maisha baada ya huduma. Kwa sababu anajua. Juzi kuna mtu wiki kadhaa kuna mtu amekuja akanibariki na kitu fulani, akaniambia, "Pastor, hii sasa naomba unisikize vizuri. Hii nataka upeleke kwenye hichi. Hii imekuja kama masharti ya mganga na kujua." Nikamwambia sawa, nitaifanyia hivyo hivyo unavyotaka. Kwa sababu anajua akiacha blank check hiyo nimepunguza zangu ahadi faster. Sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, kweli mkija na hela tena Mungu awabariki zaidi. Kama mnaweza mkaja na vitu kabisa mnanisaidia. Ila ukinipa hela ni kuna namna unanichanganya sana. Ukinipa cash, yani nitaingiza tu kwenye huduma. Kwa kama Mungu anakusemesha, msikize vizuri, ulete hicho ambacho anakuambia, itakuwa rahisi kwangu. Utakuwa umeniokoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa yani mimi ukiniletea hicho kabisa utakuwa umeniokoa. Ila kikisha ingia na nikaona hapa mbele kuna pledge. Baba, punguza hapo. Chap. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natoa na nimeona ikifanya matokeo. Nikwambie kuna vitu ninavyo sasa hivi kwenye maisha na ni vile sipendi sana kusema hivi vitu. Lakini kuna vitu Mungu anasababisha vinakuja kwenye maisha yangu. Nikiangalia watu ambao wako kwenye familia, wako kwenye ndoa, hawana hivyo vitu kwa sasa, kwa muda huu ambao nimekaa mimi. Unajua ni ndoa ya miaka 3 eh? Na watu wanaona kama tuna miaka 10 hivi eh? Mungu ni wa ajabu, anafanya mambo ya ajabu. Vingine hatuwezi kushare hapa. Hatuwezi kushare hapa. Nimeona Mungu akisababisha watu watoe vitu kwa sababu mimi nimekuwa nikitoa. Yaani kuna watu wamejipa agenda kwamba kila baada ya muda fulani watakuwa wanafanya hichi. Na sijawahi kumuita mtu nimwambie nisaidie. Na naomba Mungu maisha yangu yote nisikae nikamuita mtu anisaidie. Ila najua kuna mahali nimeshapachokonoa, hakuna mtu atatulia ikifika wakati anahitajika kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulalamika watu hawakukumbuki ndugu yangu. Tibua malaika. Mtu analala anasikia jina lako tu, Pastor Sesi, Pastor Sesi. Akilala anasikia Pastor Panja, Pastor Panja. Akilala anasikia Pastor Teddy. Yaani hata afanyaje, yani hii hela anajikaza tu, lakini huku ndani yaani mpaka unasikia anaendesha gari haraka. Uko wapi Pastor? Niko usije, usije na kufuata hapo hapo, usije, nimeteseka sana. Sababisha watu waamshwe mioyo yao. Toa, provoke the atmosphere. Wameandika barua ya kukufukuza kazi. Hala, unijui mimi. Nachukua barua. Kwenye Biblia siku ile mtu alichukua maandiko akaleta mbele za Bwana. Nachukua barua. Naileta madhabahuni na sadaka yangu. Naambia Bwana, soma hii. Wananifukuza. Wananiondoa. Unajua hapa ndo fungu la 10. Unajua sijui kuna mume wako amekuwa shida, aeleweki. Hai, chukua picha njoo. Jumanne kaa hapo. Bwana, huyu ndo mwanaume ulionipa. Wewe ndo umefinyanga kila kitu ndani yake na hata uweza wake. Sasa ya tusiendelee. Hatarudi anatetemeka. Anahisi ana shida. Lakini akija nyumbani akuta mambo yako. Akijaribu shida. Watu wote nje wanajua kwamba ana shida. Wewe ndo unajua kwamba nimemtengeneza. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Provoke the angels. Provoke the angels. Haya mambo nakwambia shetani ameyageuza hivi. Watu ufalme wa giza wanafanya na wanapata matokeo. Sembuse sisi. Sema nakataa kutokuwa na matokeo ya utoaji wangu. Hebu inuka tuombe katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa mchana wa leo. Kuanzia sasa tunaenda kufanya kwa bidii. Tutasikiliza msukumo wa Roho. Hatutaangalia udini, hatutaangalia udhehebu, hatutaangalia mazoea. Utakapotusemesha kufanya, tutafanya katika jina la Yesu. Tunaenda Bwana kuprovoke the angels. Tunaenda Bwana kuamsha ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Wale malaika wanaofanya kazi kuleta vifurushi kwenye maisha yangu, natamka kwa jina la Yesu, I activate them in the mighty name of Jesus. Andaa sadaka yako huku unaomba. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii ambayo naitoa mchana wa leo, kwa fungu hili la 10 nalolipeleka, kwa sadaka Yangu hii ya ujenzi, hebu iombee. Tumekuwa tuombee hizi sadaka. Mwambie Bwana, I provoke the heavens, ninazifungua mbingu zangu, ninaamsha malaika zangu, watainuka kufanya kazi pamoja na mimi. Nafungua kiwango na level ya utoaji wangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wapatie zile akaunti wanaotaka kutoa, eka ile akaunti ambayo ina vitu vyote pale, ili tuweze kutoa sadaka zetu na matoleo. Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Father, we are giving prophetically. Tunatoa kinabii, tunatoa kwa maelekezo katika jina la Yesu. Wale ambao unawasemesha waingie kwenye akaunti zao, wale ambao unawasemesha wafanye kwenye biashara zao, wale ambao unawasemesha wafunge siku 7, wapate maelekezo, wafanye kitu, watoe dhabihu kwa ajili ya biashara zao, watoe dhabihu kwa ajili ya watoto wao kama alivyofanya Ayubu. Ninaomba katika jina la Yesu, we provoke the angels. Tunaamsha malaika waliolala, tunaamsha malaika wanaoleta wateja katika jina la Yesu. Nimekataa mataifa kuuza kuliko mimi, nimekataa mataifa kuwa na fedha kuliko mimi. Natamka katika jina la Yesu, wale malaika wanaoamrisha watu kuja kwenye maisha yangu na kushughulika na habari ya maisha yangu, wanaowaleta wageni kutoka mbali, wanaoleta wana kutoka mbali, natamka katika jina la Yesu, kwa utoaji wangu huu ninaona mbingu ikiachia, ninaona mbingu ikifunguka, ninaona matokeo ya matoleo yangu katika. Omba katika jina la Yesu, omba mtu wa Mungu, omba katika jina la Yesu. Omba, ombeo sadaka yako, itamkie. Kama unaweza kabisa ukaeka midomo, ukaipulizia pumzi, ukaitamkia maneno ya Mungu, ipate uhai, itoke kama moto kwa jina la Yesu. Yamkini nyingine zilizuilika, hii ya sasa hivi haitazuilika katika jina la Yesu. Orabakashatalababa andererebosia katalababa, katika jina la Yesu, hii sadaka yangu Bwana itazifikia mbingu, na mbingu hazitanyamaza, na mbingu hazitanyamaza, na mbingu hazitanyamaza, na mbingu hazitanyamaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatoa, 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 ninatoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninajitoa muda wangu. Uliniambia nifunge Bwana, nikaacha kufunga, lakini kuanzia sasa Bwana ninaenda kufunga. Uliniambia nijitoe mimi kwanza, nami nitaanza kujitoa. Umeniambia niwe na mikesha ya usiku Bwana, nitaanza kuwa na mikesha ya usiku katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Andaa sadaka yako. Na wewe ambaye unatoa katika namna ya digital, unaweza ukatoa sasa, ukaandaa sadaka yako, ukamtolea Bwana, ukamtolea Bwana. Bwana tunakutolea kwa furaha, Bwana tunakutolea kwa furaha, Bwana tunakutolea kwa furaha. Rabakasata la baba, ninatoa sadaka yangu, ninatoa matoleo yangu, ukayapokee, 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 ukayapokee katika jina la Yesu. We mwenye fungu la kumi, sogea mbele. We mwenye fungu la kumi, sogea mbele. Natamka katika jina la Yesu, we ambaye unatakiwa uinuliwe cheo na kupata nafasi ambayo ni nzuri, hutapelekwa kijijini, hutahamishwa na kupelekwa vijijini katika jina la Yesu Kristo. Natamka Bwana nakupa heshima, Bwana nakuingiza kuwa afisa mkubwa katika jina la Yesu. Ninakuombea, ninakuombea, iko cheo umekitafuta kwa muda mrefu, ninakuombea katika jina la Yesu, ili mradi Bwana atajipatia mwana, atajipatia mtu ambaye atafanya katika jina la Yesu. Bwana akakufungulie mbingu zako, zisiwe shaba, zisiwe shaba, zisiwe chuma katika jina la Yesu. Natamani utoe ukijua unamtolea Bwana, na uinue macho yako uone sadaka yako ikipokelewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante, asante. Ninamwombea binti huyo. Bwana hawezi akawa anakutolea na anapitia changamoto yoyote ya kiafya katika jina la Yesu. Bwana, kama anavyokutolea sadaka zote, matoleo yote, fungu la kumi lote ambalo amekuwa akileta katika kanisa hili, ninatamka katika jina la Yesu, leo madhabahu ikainuke kwa ajili yake. Leo madhabahu ikapigane na adui zake.
Leo kila mashindano yanayoendelea popote kinyume na maisha yake, kinyume na maisha yake, ninaomba katika jina la Yesu ikawe mwisho, mbingu zikapigane vita yako. Naleta vita vyako kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ikawe Bwana ni historia katika jina la Yesu. Hali ya kurudi kumwachia, kurudi kumwachia, natamka katika jina la Yesu, mwisho katika jina la Yesu. Kila ambaye yuko hapa Bwana anakutolea, ninaomba kila chochote ambacho kinashambulia maisha yake, kila roho ambayo inachukua fedha zake, kila mtu ambaye anainuka wakati anapata fedha anaumwa, kila mtu anayeinuka ambaye anakuwa na uhitaji yake akishika hela, huyo mtu anatokea tu anaomba hela. Ninatamka katika jina la Yesu, kila roho ilayo kwenye maisha yako ninailaani katika jina la Yesu, ninailaani katika jina la Yesu. Fedha yako itakaa, fedha yako utaiona katika jina la Yesu. Ninakuombea mchana wa leo, ninakuombea mchana wa leo. Kama hujawahi kupokea nguvu wakati unatoa sadaka, natamka mchana wa leo, let the power of the Holy Ghost ikathibitishe kwamba madhabahu huwa yeye anajibu unapomtolea. Natamka nguvu ya Roho Mtakatifu, natamka nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako unapomtolea Bwana, itakuwa ibada, utasikia nguvu za Roho Mtakatifu, maana umekuja kwenye madhabahu, haujaja kumtolea Dennis, haujaja kutolea MTBC, umekuja kwenye madhabahu, na kwenye madhabahu moshi ulitoka, na kwenye madhabahu moto ulionekana. Natamka moto wa Bwana ukaonekane juu ya maisha yako, juu ya biashara yako. Roho yoyote iliyokuwa inatesa maisha yako inaachia. Wewe unayetoa sadaka, natamka unapokuja kutoa, acha nguvu za Mungu ziingie kwenye maisha yako. Natamka muachieni, natamka muachiane, natamka muachieni sadaka zake, matoleo yake yawe ukumbusho. Mwachie mama huyo, mwachie mama huyo, mwachie mama huyo, mwachie mama huyo. Hawa wanaotusikiliza redioni, natamka katika jina la Yesu, kama unavyotoa, acha nguvu ya Mungu ikushukie, acha nguvu ya Mungu ikushukie, ikalambe hiyo sadaka, ikachukue hiyo sadaka, ikageuze maisha yako. Hamna kung'ang'ana, hamna machozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe unayetoa sadaka ya ujenzi, wewe unayetoa sadaka ya ujenzi, ninakuombea katika jina la Yesu. Wewe unayetoa kinabii, natamka katika jina la Yesu, ninaondoa roho ya umaskini, ninaondoa roho ya umaskini, ninaondoa roho ya umaskini. Loose. Shakatala baba baba reka papa baba baba repeketalabakataya. Ninaipiga hiyo roho. Umeshikiliwa muda mrefu, umeshikiliwa muda mrefu. Natamka madhabahu hii na moto, ikaachie moto, ikaachie moto, ikaachie moto. Rapakakataya baba rekeketerere bobo. Hakuna aliyetoa akabaki alivyo. Natamka leo ni siku yako. Kama natala baba baba esekeketererebo rakakata ya baba. Kama umezoea kutoa sadaka ukiwa tu umekaa, ukiwa kawaida, leo haitakuwa kawaida, maana leo tumegeuza kabisa namna tumeizungumzia sadaka. Wewe ambaye umeshika sadaka huko, unaweza ukainuka ukaomba pamoja nasi. Hatuitoi kimya kimya. Leo ni siku ya kuangusha mizigo. Rakakata ya baba repakakata la baba. Naomba niongezewe hii maiki tafadhali. Repakakatala baba. Leo ni siku yako. Ng'ang'ana na Bwana kama Yakobo. Ng'ang'ana na Bwana kama Yakobo. Ng'ang'ana na Bwana kama Yakobo. Shepetaya ekapalata esekeketerebo. Hebu inua sauti yako. Acha kushangaa, acha kuwaangalia wengine, acha kuwaangalia wengine. Funga macho yako, mwambie Bwana, nimekuja. Sikuja na jirani, sikuja na mtu yoyote. Hii sadaka siiweki kipolepole, hii sadaka siiweki kimya kimya. Oh, shakatala baba. Hey, shekeketerebo rakakataya baba baba. Somebody, somebody, somebody declare, somebody declare. Mtu mmoja na atamke, mtu mmoja na atamke. Kapala katayaba, sijaja kutupa sadaka yangu, sijaja kutupa sadaka yangu. Leo ni siku ya badiliko, leo ni siku ya geuko katika jina la Yesu. Bwana achilia ishara, moto, moto ukashuke na kuilamba sadaka, ukaupokee moyo wa mama huyu, ukapokee sadaka ya mama huyu, ukapokee ikawe kumbukumbu, ikawe kumbukumbu, ikawe Kumbukumbu, ikawe kumbukumbu. Shatarababa kendarababa. Kama unaweza kutoa, toa. Kama uko kwenye uwepo, endelea na uwepo, isiwe kanuni, endelea, utatoa tu hata baada ya wengine kutoa. Rakabababa setererebo. Breakthrough in your life in the mighty name of Jesus. Breakthrough in your life in the mighty name of Jesus. Breakthrough, breakthrough. Uvuswe mama, uvuswe mama, uvuswe mama, uvuswe mama, uvuswe mama, uvuswe. Repa kakataya baba, ukavuswe. Hamna magonjwa ndani yako, hamna magonjwa. Ninalaani magonjwa, ninalaani magonjwa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Repa kakataya baba, enderebo sakatala baba, rakakataya baba baba, rebako seketerebo, endara baba baba seketerebo, rakakataya baba baba, hamakotala bayande, ishebe kotara baba, andara baba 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 baba. Somebody pray, somebody pray in the name of Jesus, in the name. Loose rabakoshata entarabakoseketerebo andarababababababababashata shekeketerebo. Mtolee Bwana ukiwa unaomba. Ekapalakataya bababa entarababa seketerebo andarababababababa. Hautalia tena, hautalia tena. Kama Hana unaondoka na muujiza wako katika jina la Yesu. Majira kama haya, mwaka unapokuja, ukapokee muujiza wako. Natamka katika jina la Yesu, huna ugonjwa, huna matatizo kwa jina la Yesu. Madhabahu ikalete matokeo unayoyataka katika jina la Yesu. Rekakataya baba handerebo sakataraba. Njoo ukiwa unaomba mtu wa Mungu, njoo ukiwa unaomba mtu wa Mungu, mtolee Mungu sadaka, mtolee Mungu fungu la kumi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Arabakashatalaba, akufanikishe, akustawishe, ukawe jina kuu, ukawe jina kuu. Yakitajwa majina ya wakuu ukawepo. Rakakatalababa, wakitajwa wenye heshima ukawepo. Kwa jina la Yesu, watu wakainame mbele zako, wafalme wakakutumikie, watu wakakupishe kwenye viti. Natamka katika jina la Yesu, neema ya kupishwa, neema ya kupishwa, neema ya kupishwa. Ukipanda ndege utapishwa, ukiingia kwenye viti vya mamlaka watakupisha. Sauti yako inakuwa upanga, sauti yako inatoa decrees in the atmosphere katika jina la Yesu. Unaiamrisha mbingu, unaamrisha mbingu, unaamrisha mbingu. Oh, somebody mtolee Bwana, usishangae, endelea kuomba. Mtolee Bwana wako, mtolee Mungu wako. Ribakasotelema hampela kozeketelebo. Haumpi Dennis, haumpi mwanadamu, unamtolea Bwana, na Bwana wa kweli akakujibu usipozimia moyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja kila boundary, ninavunja kila boundary. I break the yoke, I break the yoke. Hii sadaka ikavunje, hautang'ang'ana tena. Rekakatala baba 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 andarebo sakata. Umemwambia Bwana leo unamjaribu kwa mara nyingine. Ninatamka kwa jina la Yesu, Bwana anayeuona moyo wako akafanye kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Reka baba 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 isaka katala baba. Kila ombi umeloliomba ukiwa umekaa, kila ombi na ulichokitamani ndani yangu, ninatamka pokea sasa. I release it in your life in the name of Jesus. Hey, receive it in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kama satalabakota kama rakakatalababa. We ambao umekuwa na tamanio La kutumika. Umekuwa na kiu, kuna vitu umeona kwenye madhabahu hii unatamani kukichukua. Njoo chukua, njoo chukua in this atmosphere, njoo chukua, njoo chukua kwa jina la Yesu. Rima kokota labata. Hey, shira. Hey, sakakata la baba. Na ijulikane Mungu naye muabudu. Na ijulikane saka. Oh, ramekantela mahanda. Rekakata la baba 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 baba. Hey, sherererererere kantala makata ya baba. Kichukue, kichukue unachohitaji, kichukue unachokihitaji. Bwana, umenipa neema ya kuinua viongozi. Natamka anyone who likes leadership, kila anayetafuta uongozi akachukue kwa jina la Yesu. Kila ambaye ameona chochote katika madhabahu hii na watumishi wa madhabahu hii akakitamani, we release it, we provoke the heaven. Mbingu zikaachilie, mbingu zikaachilie, mbingu zikaachilie, mbingu zikaachilie, mbingu zikaachilie. Rakakatala baba baba, chukua katika jina la Yesu, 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 chukua katika jina la Yesu. Chukua huduma yako, chukua ahadi yako, chukua, ingia kwenye agano, ingia kwenye agano, ingia kwenye agano. Mchana wa leo Bwana anakupeleka kwenye agano na yeye. Kila tabia iliyokuwa inakuzuilia, kila unapofika mahali pa kutoboa, lazima hiyo tabia iinuke. Ikainuka kwenye ndoa, ikainuka ofisini ukafukuzwa, ikainuka kwa ndugu zako wakakuacha, wakakuchukia. Natamka hiyo roho tunailaani mchana wa leo. Tunalaani kila roho inayosababisha una abort mafanikio kabla hajadhihirika. Natamka leo hiyo laana, hiyo roho tunailaani kwenye madhabahu hii. We speak a curse over that power ambayo imekutesa, ambayo imekuweka chini. Ni kana kwamba unapokaribia kucheka lazima kilio kiwe karibu. Ninakuombea, ninakuombea, hakuna. Ninalaani hiyo roho, ninailaani kwenye maisha yako, ninailaani kwenye maisha yako. Mbingu zako ziko wazi, mbingu zako ziko wazi, mbingu zako ziko wazi, mbingu zako ziko wazi katika jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, tunaachilia afya kwa kila anayeuguza mzazi wake, mke wake, ndugu yake, mtoto wake. We speak life. Mchana wa leo tunatuma malaika wa uponyaji kwenye nyumba za washirika na wanaotufuatilia redioni katika jina la Yesu. Malaika wanaoleta miujiza, malaika waliomtembelea Kornelio, malaika, angels, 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 angels are being released. Malaika wanaachiliwa, malaika wanaachiliwa, malaika wanaachiliwa, malaika wanaachiliwa, malaika wafunguao, malaika wafunguao, malaika wafunguao. Come in this place. Achiliwa kwenye anga hili, achiliwa kwenye nyumba zetu, achiliwa kwenye ndoa zetu, achiliwa kila mahali. Kuna mtu umesikia, umeambiwa una uvimbe, umeambiwa una uvimbe na imekuogopesha. Ninageuza hiyo taarifa. Natamka hivi, ninageuza hiyo taarifa. Doctors don't have the final say. Madaktari hawana usemi wa mwisho kwenye maisha yako, ila Bwana wa majeshi. Na ajulikane leo kwamba yupo Mungu anaishi. Kuna mtu umekuja hapa leo, umesikia maneno mengi sana kuhusu huduma hii, na leo hujaja ibadani, leo umekuja kutest uone if it is true. Umeambiwa uongo mwingi sana umeambiwa. Malaika wa Bwana popote alipo mtu huyo, Jidhihirishe kwamba we ni halisi. Watembelee, hata kama ni wagumu kiasi gani, watembelee. Athibitishe madhabahu hii kwamba upo Yesu. Athibitishe kwamba madhabahu hii we Mungu tunayekuitia ni wa kweli. Bwana Yesu, natamka huyo mtu, huyo ndugu, jithibitishe. Weka alama kwenye maisha yake. Weka alama kwenye maisha yake. Weka alama kwenye maisha yake. Kila ambaye ana struggle na tabia mbaya sirini, ninakuombea. Hata mume wako ajui unachokifanya, ninakuombea usitoke, baki hapo hapo, usitoke. Nakuombea hapo hapo sirini. Kuna tabia imekuwa addictive na unaifanya, hakuna mtu anajua wala hujaimwambia mtu, na inakutesa na unaichukia kama nini. Ninakuombea leo, mwisho, mwisho, mwisho leo, mwisho. I pray grace ya kuvuka. Naomba grace. Hapo unatoka kwa neema tu. Umejitahidi unavyoweza, umejitahidi kuwa mwema, umejitahidi uthibitike, kila ukijaribu unakosea. Ninakuombea neema tu. Neema, neema yake inakutosha. Neema yake inakutosha. Unavuka hapo, unashinda hicho kiunzi, unaruka hicho kiunzi kwa neema. Utajiangalia utasema hii ni neema, hiki ni kidole cha Bwana kwenye maisha yangu. Huyu sio mimi nayejijua, Bwana amenichukia. Katalaba sotaramande. Hey Jesus, pokea sifa, pokea heshima. Kuna ndoa ambao maamuzi ya mwisho mliokuwa mmefikia, hawa msije hapa, tutaonana private. Hata asubuhi ya leo ni kuachana. Na umeshatengeneza hata picha ya vile ambavyo mkiachana maisha yatakavyoenda na kila, yani umeshaamini kwamba mnaachana. Mungu ananiambia sio mpango wake. Na ishara ni hii: kila ukijitahidi kujitetea magomvi yanaongezeka. Umeshajaribu kujielezea na kujielezea na kujielezea, imeshindikana. Kumekuwa na roho inachafua lugha kati yako wewe na mume wako. Unaongea kwa wema kweli kabisa, ila akisikia inakuwa manipulated, anasikia vibaya. Na kuombea, na kuombea kila roho ambayo inaleta michafuko wa lugha, kuwagombanisha, kuwafanya mchukie ndoa, na baada ya umbali mrefu mlioenda mwachane, ninatamka haitafanikiwa katika jina la Yesu. Natamka neema ya ndoa iende nanyi, neema ya ndoa iende nanyi, neema ya ndoa iende nanyi. Bwana wa madhabahu hii akafanye kwenye maisha yenu katika jina la Yesu. Unaweza ukamshangilia Bwana, unaweza ukamshangilia Bwana. Kama unasikia kuendelea kuhudumiwa, kaa, usiondoke. Usiondoke kama unasikia kuendelea kuhudumiwa, kuwa huru. Hapa ni nyumbani kwa baba yako na hii ni madhabahu yake kwako. Jiachie, hatuna haraka. Haleluya. Mungu awabariki sana. Neema ya Mungu iende pamoja nanyi. Asanteni kwa kutufuatilia, wanaotufuatilia redioni na mitandaoni. Stay tuned, mambo mengi mazuri yako mbele na Bwana anaenda kutenda miujiza kwenye maisha yenu. Haleluya. Wala naamini mpaka sadaka za ujenzi tumezitoa. Naomba kwa sababu ya muda pia, kama hujatoa basi uje tutamke baraka, lakini nilishaombea, ila njoo tu kama unasikia pastor anatamani nikuombe, njoo tuombe pamoja. Na wewe ambaye hujaweka ahadi, unaweza ukaweka ahadi. Wiki hii kuna mtu alikuwa hajaweka ahadi, ameweka ahadi kubwa sana, na tayari alipokuja siku hiyo hiyo ameleta kuweka ahadi, akaweka nusu ya hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hujachelewa, kama una ahadi Na hujaitoa, na kama unasikia uendelee kutoa kama sadaka, njoo pia ungana na hawa. Utatoa tu kwenye kitunga, tutaiweka kama sadaka ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umetoa pia kwa njia ya simu pia sio mbaya, unaweza ukaja, unaweza ukasogea, tuombe pia kwa ajili yako. Kama umetolea online, umetoa benki, njoo. Tunataka tutangaze tu baraka. Bwana Yesu, naombea watoto wako wamechagua kuijenga nyumba yako, na wewe ukayajenge mambo yao, jenga maisha yao, wasiwe wahitaji, wasikose kwenye maisha yao. Na Bwana Yesu Kristo, eka alama kwenye maisha yao kwamba kwa kukujengea wewe utajenga vitu vyao. Nimekuona kwenye maisha yangu ukinipa vitu ambavyo sikuwa na hela ya kuvinunua kwa sababu ya kukutolea. Kama hii madhabahu imejibu kwangu, wewe una upendeleo. Kila anayetoa mahali hapa atapokea kima cha kujaa, kusukwasukwa na hata kumwagika. Natamka uende na neema hiyo, na Bwana akuzidishe sana. Unayetamani kuongeza gari ukaongeze, unaotamani kupata kiwanja ukapate kiwanja, unayetamani kuanza ujenzi kwenye kiwanja ulichonacho ukajenge katika jina la Yesu Kristo. Uliyefika mahali ukastuck kwenye ujenzi, Bwana akakusaidia ukaruke kiunzi na kuimaliza nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa umepokea sadaka zetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mshangilie Yesu. Karibu mtu.